Nakupenda.
Ushanielewa kipanya?
Mm.
Kwa hiyo unamwambia kwamba katika wanawake ambao nawapenda wewe peke yako ndio nakupenda. Katika wanawake wangu nilikuwa nao. Wewe ukija pale dukani chochote unachokitaka unaweza ukachukua tu. Sawa.
Mm.
Alafu unamwambia sikiliza, ninachokuomba usimfuatishe dada yako na wifi yako wala kaka yako.
Kaka yako.
Wewe mtoto wa kike unatakiwa uwe jasiri. Hata kwa maneno hayo, maneno hayo ni mapito tu, akiongea wewe kaza.
Mm.
Wewe utamwambia "Ah, sawa bwana, mimi nimekuelewa mpenzi wangu, lakini nakuomba tu sasa hivi mambo yetu tufanye kwa siri." Nikamwambia sawa, mimi mwenyewe siri ndo naipenda. Nikamwambia sasa sikiliza, mimi naomba niende kwa sababu nimemwacha kaka yuko ndani, ila tu yeye pia anajua mimi bado niko ndani, kumbe mimi nimetoka. Kwa hiyo ninachokuomba acha niondoke zangu, asije akaleta mdomo, kwa sababu sasa hivi anaongeaongea sana kama mwanamke. Utamwambia sawa, mpenzi wangu, mimi najua wewe unanipenda, mimi nakupenda. Sawa, utamsogelea, mtabuswana, kubuswana, unaondoka. Sasa kwa hiyo Adamu anamwambia si mtoto naweza nikazaa naye, umeona, si mtoto naweza nikazaa naye, si nimeishi hapo.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Maneno natakiwa mkiongea asikike, yaani ukisikike ambacho kitu mnakiongea, unaelewa?
Mm. Ndio.
Kile mnachokiongea mnatakiwa kisikike, achianeni nafasi. Huyu akiongea, huyu unamwachia nafasi, huyu na pia anafanyaje?
Anaongea.
Anaongea. Hivyo ndio inavyotakiwa, ushaelewa? Na kwenye kushuti hapatakiwi, ukiwa na hofu, kuna baadhi ya neno unasema naweza nikalitoa hili likawa baya, naweza nikalitoa likawa zuri.
Mm.
Sisi tunapeana nani tu chanzo script, maneno yenu nyie, ushanielewa hapo?
Ndio. Nimefanya jina lako?
Tunagusana.
Mm. Mouse.
Ah, hairuhusiwi.
Ni hairuhusiwi.
Kinanilii hairuhusiwi.
Achana mateso.
Eh.